سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. نعم إخواني في الله، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Leo ni kawaida inakuwa ni siku ya kusoma Nurul Yaqin fi sirati Sayyidi al-Mursalin, lakini tumebadilisha kidogo kwa siku ya leo mtu sio endelevu, baada ya kuona kuna uhitajio zaidi kwa sisi wanafunzi kuhifadhi Qur'ani al-Karim, kadhalika na mutunu za aqida na mutunu za hadithi na mutunu za masaili ilmiya nyingine, tukaambizana kwamba leo baada ya sala ya al-Isha tutasoma kitabu au risala inayosema Ashalu Tariqati lihifdhi al-Qur'an al-Karim, iliyoandikwa risala hii na Dr. Abdul Muhsin bin Muhammad Al-Qasim hafidhahu Allah ta'ala, imamu wa khatibu al-Masjid an-Nabawi al-Sharif. Lakini tukaona muda baada ya Isha utakuwa ni muda mfupi, kwa tukaonelea turejeshe baada al-maghrib kwa sababu ya dharura na umuhimu wa jambo la kusoma au kuhifadhi al-Qur'ani al-Karim. Kwa hiyo hizi au kitabu hichi au risala hii inasema ashalu tariqati fi au lihifdhi al-Qur'ani al-Karim, njia nyepesi zaidi, njia nyepesi zaidi lihifdhi al-Qur'ani al-Karim, kwa ajili ya kuhifadhi al-Qur'ani al-Karim. Anataka kuhifadhi Qur'ani al-Karim na akapata suubat, uzito kwenye kuhifadhi. Mtu anasema, anakuja analalamika, ustadhi, mimi nahifadhi lakini ninatoka, nahifadhi leo, kesho haipo tena, nahifadhi murajaa, ukija kusikilizwa haipo. Allah mhifadhi imamu huyu na khatibu huyu Sheikh Dr. Abdul Muhsin Muhammad Al-Qasim kuandika hii risala latifa ambayo inatuongoza sisi kunako kuhifadhi Qur'an al-Karim. Kwa hiyo kila mmoja ajue sasa hivi anaingia katika risala ambayo itakuwa ndiyo mwanzo mzuri kwake yeye kuweza kuhifadhi Qur'an. Inawezekana mtu umri wake anaona umeshakuwa mkubwa, anasema kwa umri huu nahifadhi vipi Qur'an? Lakini nasema njia bado ipo, nafasi bado ipo, na anaweza kuhifadhi biidhnillahi tabaraka wa taala. Qala hafidhahu Allahu taala, ashalu tariqatin lihifdhi alqurani alkarim, njia nyepesi zaidi katika jambo la kuhifadhi Qur'ani alkarim. Alhamdulillahi rabbil alamin, himdi na sifa njema ni stahiki ya Bwana mlezi wa ulimwengu. Wassalatu wassalam, na sala na salamu ala nabiyina Muhammadin, juu ya nabii wetu Muhammad, wa ala alihi wa sahbi, na juu ya watu nyumbani kwake na masahaba zake ajma'in. Amma ba'd, fa inna hifdha alqur'ani alazim, hakika jambo la kuhifadhi alqur'ani alazim kanzun thaminun, ni kanzun. Kanzun Ni thamani ya kitu kinachohifadhiwa, thamani ya kitu kinachohifadhiwa na kudhibitiwa. Hutumika kanzu au kunuz, dhahabu na fedha, hutumika kanzu thaminu, tena yenye thamani zaidi. Yatasabaqu ilayhi, hushindana katika jambo la kuhifadhi Qur'an al-Karim, almushammirun, walioshamir katika ilmu. Kuna watu wanashamir. Kushamir ni kujifunga kibwebwe, kushamiri katika jambo la kusoma. Fahuwa kalamullah, Qur'an al-Karim ni maneno ya Allah, ashafi'u li sahibihi yawm al-qiyama, ni yenye kumwombea yule mwenye kuhifadhi Qur'ani siku ya Kiyama. Waqad tanawwa'at, na kwa hakika, waqad tanawwa'at turuqu hifdhihi, na kwa hakika zimekuwa nyingi njia za kuhifadhi ya Qur'an, lilwusuli ila fadailihi, kunako kufikia katika fadhila zake. Wa ilaika, nachukua ilaika, Warabu wanasema manake khudh. Wa ilaika tariqatun sahlatun, chukua wewe njia nyepesi, tatamayazu bisir'ati alhifdhi, itakayopambanuka kwa uharaka wa kuhifadhi, wa quwwatihi, na kuweza kuhifadhi katika njia iliyokuwa yenye nguvu, wa rusukhihi, na kurasikh, kudhibiti, rusukh, kuidhibiti Qur'an ndani. Wa hadhihi tariqatu, na njia hii, maa tamthili laha biwajhin wahidin min surati al-Jum'ah, pamoja na mfano wa njia hiyo, biwajhin wahid, kwa namna moja, min surati al-Jum'a, kutoka katika suratu al-Jum'a, ma yali, ifuatayo. Kwa baada ya mukaddima, tunaanza kuonesha sasa namna ya kuhifadhi Qur'an al-Karim, na yeye mwandishi hafidhahu Allah ta'ala ikhtara surata al-Jum'a, amechagua suratu al-Jum'a. Kwa tutachukua mfano wa suratu al-Jum'a, namna ya kuhifadhi yote suratu al-Jum'a. Utachukua mfano huu utakisia kwa sura nyingine. Nukta ya kwanza. Sasa kabla ya kuanza nukta, kuna mambo atakao kuyadhibiti. Yeye akataja baadhi mwisho, lakini mengine hakuyataja. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yatakiwa ujidhibiti kwenye kuhifadhi Qur'an al-Karim, al-amru al-awwal al-ikhlas, kukhalis kile ambacho wewe unakifanya. Lima tahfadhu al-Qur'an? Ahfadhu al-Qur'an lillahi ta'ala, nahifadhi Qur'an kwa ajili ya Allah ta'ala, si kwa ajili ya kuwa imam, si kwa ajili ya kuonekana mimi ni hafidh, si kwa ajili ya kuwa nionekane bora dhidi ya watu wengine. Kwa hiyo nahifadhi Qur'an kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, wa kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, taahadu alquran fawalladhi nafsi biyadihi lahuwa ashaddu tafalluta min al-ibli min uquliha, au kama qala fi ma rawa al-imam at-Tirmidhi, ma ara a'zama dhanbi min suratin au ayatin utiha ar-rajul thumma nasiha, au kama qala mathalu sahibi al-Quran kamathali al-ibli al-mu'aqqala in ahada 'alayha amsakaha wa in atlaqaha dhahabat. Hadithi zote nilizozitaja hizi zinaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hifadhini Qur'an al-Karim. Qur'an usipohifadhi inakuponyoka mara moja, na akaonyeshea kwamba hakuna dhambi kubwa mtu atakayopata kuliko yule ambaye anahifadhi kisha anasahau. Ala khilafi alulama fi tafsiri hadha alhadith, ba'dhum yaquluna nisyanu alquran alkarim tarku al-amr. Wapo waliosema kwamba kusahau Qur'an ni kuacha zile amri, na wapo waliosema kusahau Qur'an qira'atan, kuisoma yenyewe. Yaani mashahidi, Qur'an usipoisoma kipindi kirefu, ukija huku ukaamua kufungua kusoma tena, utaona namna gani na Unavyopiga mateke. Kwa hiyo taahadu alquran. Sasa kwanza ikhlas, jambo la kwanza. Hii jambo la pili, unapohifadhi Qur'ani, utayari wako, baada ya utayari wako, chagua sehemu ya kuhifadhi Qur'ani, usiwe sehemu ambayo ina utulivu, bali baadhi ya wanachuoni wakasema kusiwe na sehemu ya joto, hiyo ni sehemu ambayo upepo unaupata. Pata sehemu ya utulivu, unapata upepo, hapo ndo kaa uhifadhi Qur'ani al-Karim. Ukishatia udhu wako, ukishika mushafu wako, tunaanza kuhifadhi surata al-Jum'a. Qala hafidhahu Allah ta'ala, karrir al-ayata al-ula 20 marra hifdha, ikariri, irejee aya ya kwanza ya sura unayohifadhi kama ni Jumaa mara 20 kwa kuhifadhi. Ikariri aya ya kwanza mara 20 kwa kuhifadhi. Kwa nini hakusema ikariri aya ya kwanza kwa kusoma mara ngapi? Sababu kwenye kuhifadhi unaposoma kila mmoja Allah amemjalia uwezo wake, mpaka aya inakukaa ishaihifadhi, kila mmoja Allah akamjalia uwezo wake. Kuna yule ambaye atasoma mara 5 mara 6, aya tayari imeshakaa. Kuna ambaye atakayesoma mara 7 mara 10 ndio imekaa. Ikishakaa aya sasa ndio unaikariri mara 20. Mara ya kwanza unaisoma, mara ya pili. Mfano aya yetu, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-maliki al-quddus al-aziz al-hakim. Utaisoma aya hii pasina kuangalia, ukishahifadhi tayari, hali ya kuwa umefunga mushafu wako, unaikariri. Utakapokuwa unaikariri, ukifika mara kadhaa, mara ya 10, 7, 10, nafsi nakwambia ni tayari imeshakaa, nenda aya nyingine. Usimsikilize huyo, ni shetani. Lengo lake hataki wewe ufikie katika lengo lako. Kamilisha idadi iliyoandikwa mara 20, ipitie mara 20 aya ya kwanza ya sura ambayo unahifadhi Jumaa. Karrir al-ayata athaniya 20 marra hifdha, ikariri aya ya pili mara 20 hifdha. Qala jalla fi ula, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ikariri hii aya mara 20. Baada ya kuwa ushahifadhi tayari, imeshakaa kwa kuhifadhi, ikariri mara 20. Karrir al-ayata athalitha 20 marra hifdha. Qala jalla fi ula, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihi wa huwa al-azizu al-hakim. Karrir al-ayata ar-rabi'ata 20 marra hifdha. Qala jalla fi ula, dhalika fadlu Allahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim. Hizi ni aya nne tayari umezikariri, kila aya moja umekariri mara 20. Ikifika aya ya nne anasema hafidhahu Allah ta'ala, karrir hadhihi al-ayati al-arba'a, zikariri, zirejee kuzisoma hizi aya nne, min awwaliha ila akhiriha, ya kwanza mpaka ile ya mwisho ya nne, lirabti bainaha, ili uziunganishe baina yake, 20 mara hifdha, mara 20 tena. Itakuwa kila aya moja mpaka hapa umesoma mara ngapi? Ha? Mara 40. Kila aya moja, aya nne umesoma mara 40. Mara 40 mbona nyingi? Ukisoma katika tarajumul ulama kama alivyotaja al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah ta'ala, walikuwa wakisoma hadithi wakizihifadhi mara 400 hadithi moja.
Alipokuwa anasoma yule kijana, anasimulia Khatib Baghdadi, kijana anasoma ile hadithi, hadathana fulan, hadathana, hadathana, hadathana. Bibi yake anamsikia, bibi mtu afanya kazi zake, alikuwa anamsikia kijana wake anasoma hadithi, anarejea, anarejea. Bibi akamwambia, kama idadi uliyosoma hujahifadhi bado, kuhifadhi tena. Mie ambaye siisomi hiyo hadithi nishahifadhi tayari. Akamwambia bibi isome. Bibi akaisoma hadithi mwanzo mpaka mwisho kwa kuhifadhi kwa isnadi yake namna ilivyokuwa inakaririwa. Yule kijana akamwambia sawa, yeye akaendelea kutimiza idadi yake mara sikapita masiku, akamwambia bibi yake, bibi, hadithi isome. Hadithi alishaisahau. Akamwambia, niliyokuwa naliogopea mimi ni hilo ambalo wewe limekusibu sasa hivi. Kwa mara 40 bado kidogo, lakini kwa mujibu wa muktadha wa hali yetu mara 40 umesoma aya na hujamaliza bado. Tumesoma aya ngapi? Aya 4. Umesoma peke yake mara 20, umeunganishia na wenzio mara 20. Ukimaliza hapo sasa, karir al-ayata al-khamisa, rejea tena kukariri aya ya 5 20 mara hifdha, mara 20. Qala jalla fi ula, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu al-qawmi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Unaisoma mara 20 hifdha. Karrir al-ayata as-sadisata 20 marratan hifdha. Qul ya ayyuha alladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni an-nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Karrir al-ayata as-sabi'ata 20 marra, ikariri aya ya 7 mara 20 hifdha, hali ya kuhifadhi. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bidh-dhalimin. Karrir al-ayata ath-thaminata 20 marratan hifdha, ikariri aya ya 8 mara 20 kwa kuhifadhi. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi al-ghaybi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Aya ngapi hizo? Ni peji moja imekamilisha Suratul Jumua, kwanza ya kwanza mpaka ya 8. Ukimaliza kuhifadhi hizo aya 8, umesoma mara 20 20 aya 4 za mwisho, na kule aya 4 za mwanzo usoma mara 40. Karrir min al-ayati al-khamisa ila al-ayati ath-thamina 20 marra hifdha. Kariri tena aya ya 5 mpaka aya ya 8 mara 20 kwa kuhifadhi. Lirabti bainahu wa bainaha, ili kuunganisha baina ya zile al-ayat. Kwa aya 5 mpaka ya 8 utaisoma mara 20 tena kwa pamoja kwa mara 40. Kisha sasa baada ya kumaliza aya zako umesoma 40 zote mara 40 40, karrir min al-ayati al-ula ila al-ayati ath-thamina 20 marra, rejea tena kuzikariri kwa kuhifadhi aya ya kwanza mpaka ya 8 mara 20, tiqani hadha alwajh, ili umakinishe na udhibiti zaidi katika wajhi huu. Itakuwa aya moja kusoma mara ngapi? Kila aya umesoma mara 60. Kila aya moja umesoma mara 60. Hii ina maana kwamba lazima uchague muda, kama alivyosema mbeleni huko, utakuonesha kwamba uchague muda wa kulifanya hilo jambo, isiwe jambo ambalo linaingiliwa na vitu vingine, liwe jambo la malengo kwamba mimi baada ya miaka 2 nimeshamaliza kuhifadhi Al-Qur'anu Al-Karim. Tawezaje mimi? Nitaweza kwa namna hii ambayo sisi tunaielezea. Tuko pamoja mpaka hapo? Tambihi.
Wakati unahifadhi Qur'an al-Karim, jitahidi kama wanavyosema wanawachuoni, kila ile herufi na zile ahkam zitekeleze kwa namna ambavyo ipo. Mimi nimesoma, si wajibu wa kusoma, ni wajibu wa kutoa mfano. Unaposoma kama ni maddul wajibu almuttasil, basi ilete maddul wajib almuttasil. Kama ni maddul jaiz almunfasil, leta ni maddul jaiz almunfasil. Kama ni maddu allazim muthaqqal alkalami, kama ni maddu allazim muthaqqal alharfi, wa hakadha. Kama ni ra'u tafkhim, kama ni ra'u tarqiq, zote zote katika wajhu uliokuwa wajhu wake. Sawa, usikate, sababu kuna mudud, yani madda za juzu wajhu zaidi ya mmoja, lakini afdal ni wajhu fulani. Mathalan maddu aridu lisukun. Maddu aridu lisukun ni ile madda inayopatikana mwisho wa maneno ambapo tunasimamia sukun. Alhamdulillahi rabbil alamin, kuna ya mwisho kuna nun, ito maddu al-aridu lisukun. Ile ina wajhu nne, imma usome kwa haraka mbili au haraka nne au haraka sita, lakini haraka sita ni afdal. Chukua ile ilikuwa afdal wakati wa kuhifadhi Qur'an al-Karim. Naam. وهكذا تلتزم هذه الطريقة في كل وجه لكل القرآن. Anasema hivi hivi utalazimiana na njia hii katika mara zote katika kila unaposoma na kuhifadhi Qur'an. Wala tazid fi al-yawm al-wahid an hifdh akthar min ath-thumun, na usizidi zaidi kwa siku moja zaidi ya hifdhi yako zaidi ya ile thumuni ambayo wewe umeiweka. Sawa, bialla yazida alayka almahfudha fayatafallat alhifdh, ili pasije pakazidi kwako kilichohifadhiwa kikaporochoka au ikaondoka ile hifdhi yako. Kama umehifadhi kisha inaondoka, sababu unajipa mzigo uliokuwa mzito. Anza kidogo kidogo. Allah jalla fi ula qassama al-afham kama qassama ar-rizq, amegawa ufahamu kwa watu kama alivyogawa riziki, sababu ufahamu nao ni riziki. Allah kila mmoja kampa wake. Kuna mtu mwingine akiangalia peji moja ya Qur'an Karim kuhifadhi kwake ni mara moja. Kuna mwingine anapambana kweli kweli mpaka anahifadhi, na pia akija kuileta analeta hali ya kuwa na anakosa. Kwa hiyo usichukue sasa, katoa mfano wa aya 8, usizidi aya hizo katika wajiha aliyopita, lakini wewe una uwezo wa kuhifadhi, chukua hizo nne, lakini zisome mara ngapi sasa? Mara 60. Ndio uwezo wako, sawa. Ikiwa wewe ndio uwezo wako huo, chukua uwezo wako. Naam. Hii siku ya kwanza itakapomalizika. Kwa hiyo siku nzima itakuwa wewe kazi yako ni kufanya nini? Mara 60 zile ilikuwa ni katika majlis ya kuhifadhi mara 60, lakini siku nzima ile wewe una uhuru wa kufanya murajaa, fanya kazi zako, kuna fanya murajaa wa aya zako zile zile, uko juu ya kipando chako ufanya murajaa wa aya zako zile zile. Aradta an tusalli qabliya salati mathalan sala ya adhuhuri qabliya, utachukua aya mbili katika aya zako zile, na baadia yako uchukua nyingine mbili, la sivyo ukachukua nyingine mbili, magharibi, bali kila zile swala wa swala tunazichukua zile swala kwa itqan. Naam.